Wakazi katika kitongoji cha Kiandutu mjini Thika sasa wanawataka viongozi katika kaunti ya Kiambu kusitisha malumbano ambayo yamkini yanadunisha maendeleo katika eneo hilo. Wakiongozwa na Eunice Mwangi, wakazi hao wamesema kwamba wamechoka kutelekezwa kimaendeleo na kuwa hali hii imewahangaisha. Akizungumza baada ya kuwakabidhi chakula cha msaada watu zaidi ya 200, mfanyabiashara na mwanaharakati wa kijamii Bryster Kasioka alilalamikia hali duni wanayokumbana nayo wakazi wa Kiandutu, akihimiza mashirika ya kijamii na serikali kuingilia kati na kuwasaidia wananchi kutoka sehemu hiyo. Wakazi hao wanasema viongozi wamewasahau tangu walipowapigia kura mwezi wa 8 mwaka wa 2022.
Tuko na huzuni mingi sana kusema ati kura zetu zitamalizika kwa sababu sote zimechinjiwa hapa Makutano punda dhati. Tukasema hakuna kunyamaza tena, hatutalala tena, tutaendelea tu na kugoma na hata dakika ya mwisho, hata mpaka serikali iingilie kati.
Tunaomba serikali iingilie kati, wasiende wakaachiliwa. Wakiachiliwa, community pia itajitolea kuchoma hao watu, manake wanataka kurudisha community kwa umasikini.
Tunataka wachukuliwe hatua hatari kwa sababu tuko na mbairo saisi punda zetu, na hiyo mbairo serikali ikiingilia tutasaidika.